Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tarehe 16 za mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka wa 2025 sawa na mwaka 1446. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubalie ibada yetu ya somo ya leo. Tuomba Allah tabaraka wa taala tukubalie khairi zetu zote ambazo tunazozitenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi sina muda mrefu sana, bali tutakumbushana miongoni mwa nasaha. Nasaha za leo tutatizama nasaha za vijana. Ukiangalia huko na kule, wa vijana ni wengi sana msikitini. Inshallah, Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie vijana wetu wawe ni istiqama, wawe na msimamo uliokuwa mzuri ndani ya dini ya Islam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi kweli yoyote ambaye alienda shuleni yuko sawasawa na yule ambaye labda hakwenda shuleni? Mungu katika aya nyingine Allah anasema hal yastawiyani mathala, je, kweli hawa watu wawili tutawapimanisha? La yastawiyani mathala, ni vigumu sana kumpimanisha kijana. Nasaha ya kwanza kwa kijana mwenzangu, wakasema talabul ilm, ni kutafuta elimu, kusoma. Kijana, tujibaze na elimu, na elimu ya dini ndiyo elimu bora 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 kuliko ni elimu ambayo tunaichukua. Sijakataa kwa elimu ya kizungu kama sio bora, lakini elimu ya dini leo imepotea. Leo tumeipoteza sana elimu ya dini. Kwa nini Waislamu? Familia zetu zimejibaze sana na elimu ya kizungu na watoto. Nakubali kuandikisha watoto wangu masomo ya kizungu, ndiyo, alhamdulillah, na ninakubali kuwalipia minervare sawa laki, yani pesa 50,000 sawa, alhamdulillah. Hiyo yote ni kutaka maendeleo ya watoto wetu, lakini kuna kitu ambacho tunachosahau sisi, kuna kitu ambacho tunachosahau Waislamu. Kusoma masomo ya kizungu ni kheri, ni vizuri, tutakuwa na maendeleo, tutawapata wadaktari, tutawapata wa engineer, tutawapata watu wengi sana. Kile tumesahau masomo ya dini. Kwa nini Waislamu, vijana wenzangu, kwa nini leo tunatafuta maimamu tunawakosa? Leo tunatafuta maendeleo ya vijana waliosoma dini tunawakosa. Ndiyo tumewakosa. Kwa nini tuwakose? Hii dini ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mpaka vijana wanakubali kuuza Uislamu wao. Leo sisi vijana tunakubali kuuza Uislamu, tunakubali kuvaa msalaba sababu ya kuitafuta dunia. Wallahi siamini yoyote ambaye aliyesoma dini na aliisoma na kaielewa vizuri utakubali kuvaa msalaba sababu ya kuitafuta dunia. Hivi nikuulize kijana mwenzangu, yani haujawahi kusikia vijana walitoka Bujumbura wanakwenda Europe, wanakwenda Ulaya, lakini wamepitia katedrali? Waislamu, nakuulizeni vijana, labda kuna ndugu yako au kuna rafiki yangu aliwahi kwenda ye mpaka yeye labda afike Uingereza, labda Canada, Australia, yeye alienda pale katedrali pale. Kulikuja dili mjini, dili limekuja la Ulaya, lakini dili tunakwenda kwenye misa au wanakuambia ni seminari ya Katoliki. Alhamdulillah, dili limeingia kimya kimya mjini, kimya kimya mjini. Vijana wametoa mapesa yao wanakwenda katedrali, wanawambia nyie, mpaka tukukubalieni, inabidi kwanza tuvae shapure, tuvae ile msalaba na tuvae na zile nguo za kipadiri na tuvae na ile kofia, tukupigeni picha, tuwatumie kule, tuwaambie hawa ndo mapasta, hawa ndo mapasteri tumewapata. Tazama katika hao mapasteri pako Masudi, Pasteri pako Mustafa, pasteri pako Muhammad. Subhanallah, watu wameuza Uislamu sababu ya maisha ya dunia. Na hawa dini nyingi zimekuja Bujumbura, watu wengi wameenda Ulaya kupitia hiyo njia. Kijana leo anakubali kuuza Uislamu wake, anakuwa mshirikina. Na Allah katika Qur'ani alisema, msinifanye mimi Allah kuwa watatu mtakatifu, sitaki, mnijalie kuwa mimi Allah ni pekee. Na ndio maana Allah akasema qul huwa Allahu ahad Allahu samad, sema kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na yeye Allah ndiye wa kutegemewa. Lam yalid, ye Allah hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwaga Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe Muislamu kaka yangu, unakwenda katedrale na unavaa shapuri, unakubali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Huyu ni Muhammad, huyu ni Muislamu, anachukua vole, anakwenda Canada, Australia, huku Bujumbura, kesha uza Uislamu wake. Yeye kule kijana anakuambia nitatubu. Hivi wewe unamchezea Mungu? Wewe utatubu sababu ya kufika Ulaya kwako? Waislamu, hii toba na kukatalieni bana, hakuna toba ya mtu ambaye aliyafanya maaswi ya ushirikina ya kuvaa msalaba na kukubali Utatu Mtakatifu, ya kwamba Allah siye Mungu wa ukweli, bali nakubali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unakwenda Ulaya katedrale, umefanya dini, mmetoroka, mnakwenda. Si vijana Waislamu, mimi naamini kwa yule ambaye alisoma dini ya Uislamu, alimfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, yani hawezi akafanya, na sababu ni ujinga huyu, huu ni ujinga. Waislamu, kwa nini tusitosheki na maisha ambayo Mwenyezi Mungu anatupa? Kwa nini leo vijana wetu wako Namibia, vijana wako South Africa, vijana wako Europe, wanachuza drug, na ni kaka yako na ni ndugu yako, ni rafiki yako, wanachuza unga. Wengine wanaleta unga, wengine drogi, wengine madawa. Yote ni majina ya mambo ya haramu. Ndiyo maisha yake mazima huyu mtu za drogi. Na huyu mtu za drogi anatoaga sadaka msikitini hapa barabara ya pili. Na mwe ahlu jamaa barabara ya pili, mnajua huyu jamaa ni mshirikina huyu. Na nyie tu mnapokea sadaka ya mshirikina na mnasikia raha, na wengine wanaigombania. Wallahi ni ajabu sana. Na wala haijuzu kupokea sadaka ya aliyeacha dini ya Uislamu. Kupokea sadaka ya murtad la yajuzu fi Islam. Waislamu, huyu jamani murtad aliacha dini ya Allah, japo awe ni tajiri wa matajiri, maadamu kaacha dini ya Allah ni haramu kula chakula chake, ni haramu kupokea sadaka yake. Hawa ndio wote ambao tunazungumza. Enyi vijana, nasaha yangu, tumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yanapangwa na Allah, na anasema Allah, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, yoyote ambaye anajua Mola wake ni Allah alimuumba katika ardhi, basi kila mtu kuna riziki yake, na uwezo kaziwia riziki yangu mimi, hata upande ushuke, maadamu Allah alishaniandikia mimi kupata, nitapata tu. Anasema Allah, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Sisi Waislamu bana hatutopatwa na jambo lolote ila Allah ametaka tupatwe. Sasa Waislamu, enyi kijana ndugu yangu, tumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Ujana wetu usitupeleki pabaya. Leo vijana wengi wakikosa dili anakwambia shehe, mimi nitatumika, nitafanya kazi yoyote. Kazi gani? Yoyote, hata na kuchuza nguruwe nitachuuza. Kijana wewe nguruwe nitachuuza shehe, ndio dili nimepata, sasa nifanyaje? Huyu ni fundi nyumba, fundi mason, anakwambia shehe, nikipata dili la kwenda kujenga kanisa nitakwenda. Tunakwambia hapana, haijuzu Muislamu kwenda kujenga kanisa. Eba ndio dili nimepata shehe, na mimi niko vibaya. Bana shehe, muogope Allah, acha dili.
Watu wanacheza na Mungu sana. Ndo wale mashehe wanakazaka kazaka kwenye riziki na wanatoa aya zile aya za Kiswahili. Wasemaje Sheikh Kudra? Uko kama ni riziki kama huinyatie, kama ndo waje huinyatie. Wanasemaje?
Riziki fil manat,
Ngo riziki fil manyati, kama ni aya gani sijui. Riziki fil manyati.
riziki man tasha, riziki man tasha.
Allahu akbar. Waislamu, vijana wengi ambao waliishi Dubai, haya nasema kamera iko mbele yangu itafikisha Dubai. Huwa mimi siwagi na mhofu mtu hata siku moja. Mimi nazungumzaga madamu ni haki, ukiumia potelea mbali, utajikosoa. Vijana ambao wameenda Dubai, vijana ambao wako Dubai, waache zile kazi za njaulo. Vijana ambao wako Dubai waache kazi za njaulo. Waislamu, na nafahamu njaulo. Kiswahili vijana wametengeneza Kiswahili. Ukisema njaulo ni commission. Wana ndo wengi vijana wengi, sio wote Dubai, wengi wao ni wa commissionaire. Hizi pesa ambazo wanazozipata katika commission wanakula moto wa jahannama. Na ninapenda kusema na video hii itawafikia insha Allah. Tena sisemi kwa ubaya, bali nasema waache hizo kazi, wafanye kazi ambazo Allah anazipenda. Na sio vijana tu wa Dubai, hata vijana na wazee wa Bujumbura, wa komisioneri wa manyumba waache, wanacheza komisio kutafutia na nyumba, anakula komisio kwako na anakula komisio kwangu mimi. Huyu mzee ndo maisha yake leo. Nadhani wako mndani wa komisioneri, nadhani wako mndani wa komisioneri, mtavimba, mtajijua. Mimi nazungumza haki, wallahi ni haki. Leo na hata kina mama leo wanakuwa komisioneri. Wallahi mwanamke na yeye sijui kama tutamuita aje. Leo maisha ambayo tumeyachagua sio sahihi. Huyu mwanamke aliokuwa komisioneri ni kutafuta utajiri, kutafuta nini? Mwanamke sharti yake ni kuikaa nyumbani tu. Anasema Allah, waqarna fi buyutikuna, enyi kina mama tulieni manyumbani. Wake zetu leo ni watu wa maajabu sana. Sasa Waislamu, hii nasaha yangu ya kimaisha. Jambo la kwanza, tutafute elimu. Tutafute elimu. Elimu itatusaidia sana katika maisha yetu. Tusome kizungu na tusome na dini. Tusome kizungu na dini. Dunia leo, dunia ya diploma, ya shahada. Kama una shahada leo unaonekana futi sana sana. Si mliona hata matora yalifanyika misikitini? Mliona matora yalifanyika misikitini, wanatizama huyu jamaa alisomaga dini. La ajabu, unaona watu wanagombania misikiti na hawakusoma, na yeye sababu ya juzu limoja, juzu labda kahifadhi juzu zake tatu, na yeye atakuwa imamu wa imamu. Waislamu tenge kwa haya mambo yatazameni vizuri. Hii yote ni ukosaji wa elimu. Mmekosa leo kuwatia watu ambao wako na harakati na juhudi za dini ya Kiislamu. Mnamtia tu mtu basi tu, mnamtia tu. Wengine mpaka makampeni wamefanya. Mwenyezi Mungu atuongoze. Waislamu tutafute elimu, ndiyo nasaha yangu kwa kijana mwenzangu. Waislamu, nasaha ya pili, tufate vikao vya kheri. Hivi vikao hivi, mawaidha haya, mawaidha yatatusaidia sana. Tazameni vijana leo kwenye vichwa vyao. Angalie, nilisikia suala wanauliza suala la dread. Vijana leo ni wanafuga dread sana, kama ndio kukosa hela ya salon de coiffure sijui. Kijana amekaa tu anaroli nywele, anazizungusha zungusha. Unataka nini kijana? Yaani wewe na Lucky Dube na Bob Marley na ule sijui nani. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na Bob Marley na yeye ni mfuasi wa nani? Ni mfuasi wa nani? Wa Bob Marley. Sasa wafuga dread nao ni wafuasi wa nani? Waislamu wanakataa kusema.
Waislamu wafuga dread ni wafuasi wa nani? Bob Marley. Sikilizeni kisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mwenye kuanzisha njia au mwenye man sanna fil Islam, mwenye kuanzisha mambo mazuri katika Uislamu, basi huyu yuko na fungo lake. Vijana wengi leo wanaiga Ulaya, wanaiga Magharibi, wanaiga Jamaika, na wao ni wafuasi wa Jamaika au ni wa Jamaika. Ikifika mwezi wa 5 tarehe 11 kama sijasahau, ni siku ya nani? Yeah. Ni siku ya Bob Marley. Ndio unaona wafuga dread wote wanaziacha wazi. Tukisema kama ni wafuasi wa Bob Marley, tuambia ama shehe nao. Tunagusa. Ujana wako unakupeleka vibaya kaka. Nakumbuka na mimi mzungumzaji niliwahi kuwa na dreads. Hii dunia Waislamu. Wallahi wenye kunifahamu wananifahamu kweli. Mimi niliwahi kuwa na dread tena la ajabu, dread nilizifuga wakati niko kwa masomo Egypt, nataka kusoma Arabuni. Nateremka Bujumbura niko na nywele za rasta. Watu wanaangalia huyu ni Bob Marley kutoka Egypt au ni msomi wa dini? Kweli Islam tuliyafanya na tulipata mawaidha tukatoa, tukaona ni uchafu. Ilikuwa ni ujana mwingi sana. Kumbe ndugu yangu kijana, achana mambo ya dread. Na sio dread tu. Hawa vijana ambao angalia nywele zao, muwatizame kwanza vichwa vyao. Mnaona nywele zao za vage vage, kazi vuruga vuruga tu, anasikia turazi vuruga. Kinyume na dread, za metu nywele zao zilivyo zimepaa, amezivuruga vage vage, amepiga kama mstari kadogo pembeni. Wote ni ujana, unasumbua tu ujana. Hata katika Uislamu haijuzu, ni basi tu. Hii ni nasaha yangu, wala mimi nakuongoza na mimi najiongoza. Wallahi. Angalia vijana. Vijana wa nywele ndogo sasa wana shape sasa, wanapiga nzela. Mstari unaanzia hapa anauleta mpaka huko nyuma. Wote ni wa vijana. Ndio maisha ya vijana ambayo tunaishi leo. Kijana jiona yeye ni mwamba sana. Mwamba kweli. Ukitaka kujua kama wewe ni mwamba, nenda kule Mhanda kule. Nenda kule makaburini, nitakuonesha hii kaburi ni ya yule kijana rafiki yako ndio huyo hapa amelala. Vijana leo wakienda makaburini inakuwa ni fashion. Hivi leo vijana leo wanaenda kusafisha makaburi, sio kwenda kutafuta imani makaburini. Wanakwenda kupiga selfie makaburini vijana. Wanatoka magrupe, magari, twende makaburini. Mimi na mtu mmoja jana usiku aliniambia, Mwalimu Masudi, twende makaburini kusafisha makaburi, ututolee mawaidha. Nikamwambia siwezi kwenda makaburini na mwe vijana, siwezi. Vijana leo wanaenda kupiga selfie makaburini, selfie makaburini. Ushakaona? Leo sisi tuko tunazika, wengine wamebakia mgari wako wanapiga istwara. Na zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakienda kuzika, maswahaba wanaikaa chini, Mtume anawaambia tuikae chini. Hii ndio sunna, tukienda makaburini tuikae chini sisi wote. Ila leo tumesimama wima, wengine kwa telefoni bana, dini ni aje? Dini ni aje? Kutoka makaburi, yani mtu hana ajui chenye labda amefuata kule makaburini. Anasema mshairi, kullu ibn untha, kila yule ambaye anamjua mama yake ni mwanamke, walau talat salamatu, japo Mwenyezi Mungu atampa muda wa kuishi duniani, yauman, basi iko siku atanyanyua jeneza, tutalinyanyua katika mabega yetu. Iko siku na wewe jeneza, kama kesi ulinyanyua jeneza la rafiki yako, la mama wa mwenzako, na wewe tutanyanyuaga jeneza lako, tutalitia hapa mabega yetu. Afu mtu atasema na ule ni nani? Na ule kijana wa Madrid alikufa. Jina linabadilisha kijana wa Madrid, sio kijana alikuwa na sali. Waislamu tu sisi ujana wetu ni mwingi sana kuliko yani kufikiria akhira. Hakuna mtu ambaye bana hakupenda ujana, sote tulipenda ujana, lakini ujana tuliuangalia tukautizama, hakuna ambacho tulichokipata zaidi ya ujinga tu. Vijana leo tuna enjoy Burundi kwenye yani maisha yenyewe magumu ya krize.
Vijana leo wanavuruga sana wadada zetu mjini sana. Kijana unamtongoza binti bana, hauna pa kulala, unachangia geto na wadogo zako, na huku binti wa watu unamdanganya. Na wanawake gisi ni nukusanu la akli, wanawake ni mapungufu wa akili, wanakubali unampeleka geto la jamaa yako. Subhanallah, hii yote ujana unatusumbua. Tungekuwa vijana kama wale wa vijana wa pangoni, mnasikia Suratul Kahfi, ni wa vijana ambao walijivunia ujana wao kwa matendo yao mazuri. Vijana hawakujivunia ujana kwa matendo mabaya. Vijana wa leo wanajipiga mkifua kama yeye ndo metre. Metre kwa nini? Kwa wanawake. Na wengine wanajipanga sasa, mimi ndo sukari ya warembo. Sukari ya warembo. Wewe ndo sukari ya warembo wewe. Ndo sukari ya warembo. Wallahi. Hii yote ni ujana, tusumbua sana. Tema mavazi yetu. Tema mavazi yetu. Kijana leo anakuja kusali na triko ya Diamond. Diamond ule ni asi, ule mtu mbaya sana ule. Ule Diamond kama akifa tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndiyo, tunasema alhamdulillah. Mnajua kwa nini? Kwa sababu tunapungukiwa na madhambi. Anapoteza umma ule Diamond, sijui Zuchu, wanajifananisha na Uislamu, lakini wako mbali sana na Uislamu. Kijana anakuja msikitini na luchapu la sura la Diamond, anaingia Allahu Akbar. Vijana leo wanakuja na mipira imeandikiwa maneno ya Kiingereza. Unajua Burundi kwetu Kiingereza ni kidogo sana. Sasa vijana wanavaa mipira ya kuwatukana, ya kuwatu fuck me, na yeye anasikia raha. Mpira wako umeandikia fuck me, subhanallah. Anakuja na vingi. Bwana, huo mpira ni aje? Ah, unaona kuna maandishi mazuri. Eba soma tusikie. Wallahi, Allahu akbar. Huku nyuma kuna grife, neno la maajabu. Ndio ujana Waislamu, nasaha hii. Tufuate vikao vya kheri, tutaelimika sana. Matatizo leo ni mengi sana ya vijana. Lao kama vijana wangeliongoka, au vijana ambao mnaona wadogo wadogo hivi kwetu Buterere, Buterere kule msikiti wa uwanja wa Laidi, Waislamu tuko tunasali juzi tarawih, vijana wako wanazini nyuma kibambazi cha choo. Wallahi vijana wanawakamata wako wanazi subhanallah. Tushakamata vijana ya siku mbili, vijana wanafururiza, wanafanya machafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa watu wasisemi kweli, wakisema ngo tunapenda kusema, na hii ni nasaha tu tunatoa vijana wajue tuko ndani ya mwezi gani. Leo tu tunakaa matelefoni tu tunachata, baby baby, subiri Ramadhani iishe tu inshallah, subiri Ramadhani tutakutana. Ema, sasa wewe mtoto wa watu mwanamke utakutana naye wapi? Nakuuliza, utakutana naye wapi? Yaani leo tu tunatoa promise za watoto wanawake baada ya Ramadhani, lakini katika yani tena mara nyingi katika mchana wa Ramadhani bana tuongei mambo ya kuchati ya mapenzi. Inapofika usiku ndio tunaanza kuikaa kwenye telefoni, pigiana simu muda wa saa nzima huko unaongea na binti. Na bubinti wa leo ni bubinti wa maajabu sana, yani wa hovyo hovyo sana. Watoto wa 2000 wanatutatiza sana. Mashehe tunaanguka, maimamu tunaanguka, maamuma ndio maiti washaka kufa. Maamuma ndio washaka kufa kwa kweli. Mwenyezi Mungu atuongoze Waislamu. Dunia leo ambayo tunaishi nayo, wallahi ni dunia. Mtoto akasema hivi, ya Allah niondoe duniani nife, njende zangu akhera, kwa mimi naona leo. Na inajuzu mtu kuomba kifo kwa maasi ambayo unayaona katika huu mwaka wa 2025. Unamwambia Allah, mimi niondoe duniani njende zangu akhera. Inaonekana mwaka wa 2026 itakuwa ni problem ambayo tunayaona hivi Uislamu. Leo kijana wa miaka mitisa, mwanamke na mwanaume leo washajua mapenzi, wanapendana. Hatuyaoni. Hatuyaoni. Dada mdogo sana, dada mdogo yuko na boyfriend na yuko na bwana. We dada, hii nguo uliitoa Unaniulizia nini? Unaniulizia niliuziwa na bwana wako. Wewe bwana, wewe mtoto mwanamke. Anakuambia yeye. Subhanallah. Waislamu tuko na ndio maana Allah akasema wal asri innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko ndani ya hasara. Waislamu tuko ndani ya matatizo ambayo tunayaishi yemo. Wallahi tukitoka nje ya Burundi, labda Burundi ni afadhali kwa watu ambao wanasafiri kwa Tanzania, Uganda, Kenya ni problem. Tanzania watu wengi hawafungi Tanzania. Burundi kidogo tunajitahidi sawa na matatizo haya ya vijana, lakini wengi tunashinda na somo. Tanzania watu hawafungi shekhe. Ikifika Ramadhani kesho anakuambia tunauma vidonda, sijui maistoma, tunauma roho, hawafungi Tanzania. Wachache miongoni mwao wanafunga Tanzania. Burundi Waislamu tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Waislamu, nasaha ni hizo tu, tungeongea mengi sana, acha tusimame hapo, ila sisi vijana tujitizame, tuko wapi na tunatoka wapi, tunaenda wapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema kwa kunukuu maneno ya mja mwema Luqman. Huyu Luqman alikuwa sio mtume, bali alikuwa ni mtu mzuri, lakini Allah kanukuu maneno yake. Mzee Luqman alikuwa na kijana anasimulia Allah anasema, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah. Ewe mwanangu, hakika jambo lolote ambalo limefichamana mbinguni wala ardhini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na uwezo wa kulileta hilo jambo. Sindano ianguke kwenye usiku wa giza, kajiwe kadogo katoke mbinguni kaanguke, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakaona na anakuambia ni kitu fulani. Hii ni elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mzee Luqman yuko anamwambia mtoto wake, na sio hivyo hivyo tu, mzee Luqman anamwambia ya bunayya aqimi swala, ewe mtoto wangu simamisha sala. Leo sala vijana wanasali kwa pigo, juu ni Ramadhani, kijana anaonekana msikitini akisala, zingine vijana hawasali. Tumekaa maligala na gisi leo tumefungua migahawa ya matevere, sijui kasuka vile mtu anakunywa ni kitu gani kama kasukusi alkasusa, sikia majina alkasususi, sijui majina ya maajabu. Leo tuko tayari kupanga majina mazuri mazuri, vitu vya haram haram tu. TV tumekaa mtevere, inatolewa adhana, inakimiwa swala, watu wanasali, tumekaa tumtevere, kikombe kinatoka, uongo uongo, kuwasema mashehe, kuwasema maimam. Ndio maana mimi bana hautaonaga mabikao kama vile hivyo. Mimi ni kazini, msikitini, madrasa, sehemu tatu ndio mimi utanikutana. Ngobite vijiwe vijiwe, mimi siko huko, siko. Baada ya kugundua vijiwe, wanawasema mashehe, wanawasema maimamu, wanawasema na mcha Mungu, nikagundua nikaona sio nafasi yangu hapo. Waislamu tulikwenda Mirwari kule, tulikuwa tumearifiwa maimamu twende kwenye ndoa. Sikilizeni ndoa zetu za ujana ujana. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu atuondolee ujana sana kwa kweli. Waislamu tumeenda kwenye hiyo sherehe, tumeikaa masha Allah, ilikuwa ni reception dîner saa 11 jioni, tumeikaa pale hadi 12, wametoa adhana, tumekwenda maimamu ndo kwenye sale nzima, maimamu ndo wamesimama, tukasimama, tulikuwa wakina Kanjali, wakina Baladi hawa, tulikuwa wengi, tukaenda kusali pale Mirwari msikitini, tukarudia kwenye reception yetu. Wengine Waislamu modere wamekaa wanasubiria wali. Subhanallah, Waislamu tukaikaa pale, baba harusi anaingia na mama harusi, kidogo tunasikia ngoma za taifa za Burundi, hizi Burundi ngoma, kuna nini leo? Ndo ndoa hii, zikapigwa ngoma, wakaja baba harusi. Baadaye pakaja wale wabinti wa kutamba, wale wanawake ambao mnawajua mashaallah, mnasema ni ghuru laini za Burundi. Mtoto amenyoka, mtoto amenyoka Burundi, Sheikh. Mtoto akuja wanatamba. Sisi tumeikaa maimamu tunatizama hii hali, hii hali. Na sisi ndo wafikishaji misikitini mawaidha kwenye khutba za mimbar, ndo hali ambayo tunakutana nayo chatu yaona. Baba harusi akaingia ametamba. Tumekaa, jamaa mmoja akaja masikioni mwangu, Mwalimu Masudi, hii sehemu sio ya kwenu hii. Hii sehemu ambayo mmeikaa hapa kwa hii sherehe, mwe maimamu Waambie wenzako watoke, mwendeni. Nikamwambia sasa eba sisi kama tukienda pabakiwa nani? Ngo sisi Waislamu modere. Nikamwambia mna tatizo. Nikamwambia bwana Imam Balad, Imam Kanjali, Imam wanatuambia kwamba hii sherehe sio ya kwetu sisi, hii ni sherehe ya vijana Waislamu ambao waje wanasali, twende zetu. Waislamu tukanyanyuka tukaenda. Wallahi, kwa vitu ambavyo tuliona kwa macho yetu, ndoa za wavijana. Kwa nini leo watu sala leo hawasali hivi? Juni Ramadhani leo msikiti unajaa, unajaa. Nadhani tarawih nadhani washakimbia kwa msikiti. Ndo lwao, ndo Waislamu ambao wanakuja kudokoa tarawih. Hivi kule kwangu nabakia na safa tatu na ningono na safa 12 mpaka kule nje. Hivi leo nabakia na safa tatu, jana nimesali safa tatu tarawih. Natizama Waislamu wameshachoka, ile futari za vijumba na maharage wamechoka tayari kufa. Bado Waislamu watarudia hapa tariki 25 kuja kuulizia bala Idi ni siku gani mama? Yani wanakuja kuuliza kisha wanaenda zao. Mtaona siku ya takbira Allah na yeye tasikia juu bana habijui maisha mazima bana hajui kutoa takbira ya laidi. Ikifika saa Allahu akbar kabira wala hamtasikia Allahu akbar zira. Ndio Waislamu wetu, ndio sisi tulivyo, ndio sisi tulivyo. Tumekimbia masomo ya dini, tunayajulia wapi haya? Islamu. Mzee Luqman anamwambia mtoto wake, ewe mwanangu, simamisha swala na uamrishe mema na uache mabaya, inna dhalika min azmi al-umur. Hayo yote ni mambo makubwa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea Allah anasema, wala tamshi fil ardi maraha. Yani mzee Luqman yuko anamlingania mtoto wake, anamwambia ewe mwanangu, wala tamshi fil ardi maraha, ewe kijana wangu usitembee katika ardhi kwa kuvimba. Enyi vijana ambao mna vibaka, kijana anavimba, asijanyusa chuma sasa, kula bodi, umesemaga bodi, kula bodi barabarani, kifua kinaenda hivi, ngo galanga galanga gani wewe, ega wewe ni udongo tupu wewe, unavimba. Hii ardhi ni ya kwako wewe. Anamwambia Allah, sikia kisi Luqman anamwambia mtoto wake, wala tamshi fil ardi maraha, ewe mwanangu usitembee katika ardhi kwa kuringa, kwa kuvimba. Usitembei hivyo kijana wako. Na alimwambia yani, waghdud min sautika, jaribu ushushe sauti yako pindi unapoongea na mtu, teremsha sauti. Vijana wa leo sauti na paa paa, sauti nene sana. Kijana vitu gani? Kijana nini ni anapaza sauti ya subhanallah. Hizi ni adabu, hizi ni adabu ambazo tunazitoa vijana wetu. Watizame kwenye tunakwenda, maskini. Vijana wengi wamelala makaburini, wengi tulikuwa nao mtaani hapa. Mabinti wengi wamekufa, mabinti wazuri. Kila siku tunapata misiba kwenye masimu, kila siku tunaona barabara pili Cibitoke, barabara tatu Cibitoke, Buyenzi, Buterere, Kinamba, sehemu zote malakul mauti anatembea. Waislamu tuache hii dunia, ina mwenye nayo, ina mwenye nayo na atakuja kuirithi Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tukomee hapo, mashallah, tusimame ili tuache muda wa masuala kidogo. Acha tuache Waislamu waende kuzunguka kidogo, kisha warejee katika kuidiriki salatul asri. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.